Kila siku kiletwe, nacho kikasomwa mbele yake. Biblia inasema ikaonekana iliandikwa jinsi Mordekai alivyong'amua njama ya kumuua mfalme iliyokuwa imefanywa na Bigithana na Tereshi wawili, baadhi ya watowashi wa mfalme waliokuwa walinzi wa vyumba vya mfalme. Mtakatifu wa takatifu, nasema ni asanti Mungu wa majeshi, mfalme tena Bwana wa mabwana, kwa sababu yeye ni Mungu. Nakupa sifa, nakupa shukrani. Nimefunga Bwana wa majeshi hataki zote za kishetani. Jehova Mungu wa majeshi, network zote chafu tunazilete chini ya miguu yetu. Madhabahu zote mfalme za mpinga Kristo zote tumezikanyagia chini ya miguu yetu na kusema itakuwa na uwezo na itakuwa na nguvu. Yesu tawala. Roho Mtakatifu pata nafasi. Malaika wa Bwana mkashuke mahali hapa, kwa sababu nyinyi ni wasaidizi wetu kwa kazi ya Mungu. Tuomba msaada wenu kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata tumeamini. Amen. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Nataka nikuletee ujumbe wa Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo, na najua Mungu atakubariki na atakutenda mambo mema. Kuna vitabu zingine hapa nataka tuende tukisoma. Kuna moja tutasomewa na Pastor Wang'ang'a ikifika. Mwalimu najua atasoma hiyo ingine, Jeria atasoma ingine, na mimi najua Mungu atawabariki sana tukiendelea na ujumbe huu. Nataka Mungu aweze kudhihirisha kitu kwa maisha yako. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Isiwe tu ni kawaida tumekuja kwa nyumba la Mwenyezi Mungu na kuhubiriwa na kutoka, lakini Mwenyezi Mungu akapate nafasi ya kukuhudumia kupitia kwa ujumbe siku ya leo, na najua Mwenyezi Mungu atakubariki sana na atakutenda mambo mema. Haleluya. Nimekusomea kitabu kile unajua ya kwanza sana ya kitabu cha Esteri 6. Watu wengi wanajua sana kwa sababu Biblia inasema ya kwamba mfalme akakosa usingizi. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Mfalme akakosa nini? Mfalme akakosa usingizi na akaamrisha kitabu kiletwe cha kumbukumbu. Kitabu cha kumbukumbu kwa Kiingereza ni kitabu, ni ile vitabu za rekodi, book of records ama book of record, ile inaandikagwa. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Lakini sikiliza hapa, ujumbe wangu hauko hapo. Nataka nikulete pole pole ndio tupelekane vizuri, na najua utabarikiwa na Mwenyezi Mungu. Biblia inasema hivi ya kwamba Mwenyezi Mungu akasababisha mfalme akakosa usingizi na akaamurisha watu wake walete kikubi cha kumbukumbu, kitabu cha kumbukumbu, na kitabu kikaletwa. Na wakati kitabu kilicholetwa, mfalme alipoenda kusoma akakuta ya kwamba kuna wakati alikuwa amepangiwa njama ya kuuawa. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Mfalme akakuja akagundua ya kwamba kuna wakati kulikuwa na njama ya kumuua, lakini yeye hakujua. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Haleluya. Tuko pamoja? Sikiliza hapa. Hebu gonga mwenzako, mwambie leo hautalala. Mwambie I promise you leo hautalala. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Mwambie kile ulikula kina evaporate saa hii, hakitaleta usingizi. Bwana Yesu na ainuliwe sana. Sikiliza hapa. Biblia inasema hivi ya kwamba mfalme akaletewa kitabu. Na hapa ndio nataka uweze kushika sana. Mimi sitaki kuongea mambo sana sana ile unajua kwa hii kitabu. Lakini niko hapa mstari wa pili ya kwamba mfalme alipangiwa njama, lakini kukawa kuna mtu mmoja anaitwa Mordekai, uncle wa Esther, aliyejua ya kwamba kuna njama imepangwa na Bigithana na Tereshi ya kuua mfalme. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Ya kwamba kuna mtu mmoja aliyejua ya kwamba kuna kitu kimepangwa kibaya kwa mfalme. Bwana Yesu na ainuliwe sana. Naomba Mungu akubakishie huyu mtu. Nakuomba Mungu akubakishie huyu mtu kwa maisha yako. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Wengi ni marafiki wa madasi na chai na sambusa na hizo zingine, lakini Mungu akubakishie mtu wa kujua wakati umepangiwa mambo mabaya. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Na hapa ndio ujumbe wa Mungu huko, ya kwamba wakati mfalme aliitisha kitabu, aliposomewa kitabu kile na watu wake, ikaonekana ya kwamba kuna siku aliyepangiwa mambo mabaya, na si tu mambo mabaya, ilikuwa mambo ya kumuua. Alikuwa Kuuawa, lakini Mordekai akasikia. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Na wale waliompangia kumuua walikuwa wa watu, walikuwa kabila ya kule mfalme ametoka, lakini Mordekai alikuwa Myahudi. Bwana Yesu na ainuliwe sana. Na ukumbuke kwenye kipindi cha ya ufalme, Wayahudi walikuwa wamepangiwa sana kufinyiliwa na kuuawa na kumalizwa. Ilikuwa kipindi kigumu sana cha Waibrania. Ni Waibrania ya kwamba sasa kuna kipindi ya kuwa watu waweze kumalizwa wakiongozwa na Esther. Lakini kumbuka hivi, wale waliompangia mambo ya kumuua ni wale walikuwa karibu na mfalme. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Kuna ambiagwa kikulasho kiko wapi? Hebu patia mtu haifai, mwambie kikulasho. Wewe patia mtu haifai wasi. Kaiwe hakita maguta mariko macio tarenda ahutie na guoko. Wewe piga mtu haifai, mwambie kikulasho kiko kuoni mwako. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Hebu sikiliza hapa na kupeleka pole pole ndio uweze kushika, na ukishika nitabarikiwa sana na Mwenyezi Mungu. Ya kwamba wakati kitabu kililetwa na kitabu kikasomwa, wale waliotokezea walikuwa wanataka kuwa mfalme ni wale walikuwa kwa ikulu ya mfalme. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Sio wakina Wayahudi kama Mordekai walikuwa kule nje kwa geti. Ni wale watu walikuwa wanakula karibu na mfalme. Ni wale watu walikuwa karibu sana na mfalme. Hawa ndio walitengeneza njama ya kuua mfalme. Shetani na ashindwe. Na Bwana Yesu na ainuliwe sana. Sikiliza ujumbe wa Mungu mahali huko. Nakwambia huu ndio ujumbe wa Mungu. Kile kimefishika kwa maisha yako Mungu akishishue katika jina la Yesu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Ambia jirani yako kile kimefishika kwa maisha yako, ama kama kuna mpango umepangwa mbaya kwa maisha yako, Mungu afishue, Mungu aiweke wazi. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Kwa hivyo wakati kitabu kilisomwa, ikaonekana watu waliokuwa karibu sana na mfalme ndio walimpakia kumuua. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Na ule ambaye alijua kwamba anataka kuuawa ni Mordekai, mtu alikuwa amedharauliwa sana, alikuwa watchman pale kwa gate, lakini akatibua ile njama na ikajulikana ya kwamba Bigthana na Tereshi wanataka kuua mfalme. Na wakati ambapo alienda akapeleka ujumbe, ile jambo likasimamishwa, haikutendeka. Ninaomba Mungu siku ya leo akubakishie mtu kama Mordekai atakayesikia mahali unapangiwa mipango mibaya, akuje atoboe hiyo siri katika jina la Yesu Kristo. Naomba Mungu akubakishie mtu kama huyu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Ya kwamba wakati wote umepatiwa mambo mabaya, kuna mtu Mungu atafanya asikie ya kwamba umewekewa mitego, ya kwamba umepatiwa njama. Na leo ninasema kwa uwezo wa jina la Mwenyezi Mungu na uwezo wa damu ya Yesu Kristo, kama kuna njama imepangwa kwa maisha yako, wacha Mungu aifishue, wacha Mungu aifishue. Kile kinakula maisha yako hakijajulikana, wacha kifishuliwe. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Haleluya. Piga mwenzako haifai, mwambie pengine hutapenda hii, lakini kama ni wewe umejivishia kwa maisha yako, naomba leo ivishuke hiyo njama katika jina la Yesu. Ninakwambia hivi katika jina la Yesu Kristo, wakati ambapo Mordekai hata ako kwa geta, lakini akaenda akaambia mpaka akasema ya kwamba mfalme anataka kuuawa na wale watu wanataka kumuua. Hawa watu wako ndani ya ikulu. Kwa hivyo ikaandikwa mahali. Leo nimekuja na ujumbe mmoja tu wa dakika 15 kusema ya kwamba kama kuna kitu kimevishwa kinyume na maisha yako, Mungu aivishue. Tukiwa kwa mfungo huu, kama kuna kitu kinakula maisha yako, Mungu aivishue. Kama kuna madhabahu inakupiga, Mungu aivishue. Kama kuna adui amejivisha anapiga watoto wako, Mungu amuvishue. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Nasema waweze kuvishuliwa katika jina la Yesu. Kila chama yote umepakiwa. Inawezekana kuna mtu naongelesha leo, nakwambia kwa uwezo wa jina la Mwenyezi Mungu wa majeshi na uwezo wa damu ya Yesu Kristo, kama Mordekai alisikia ya kwamba mfalme anapakiwa kuuawa, akaenda akasema, Bakishie mtu kwa maisha yako ambaye atakuja kutoboa siri kile ambacho umepatiwa kwa kambi ya maadui. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Ninaongelesha mtu siku ya leo nikwambie hivi, kĩrĩa kĩrarĩa mũtũrĩre waku gĩtakũmenyeka twĩ mahoya-inĩ maya ma kwĩhinga, Ngai atũme kĩmenyeke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Kile kinazuia mtu asipate kazi, kile kinazuia mtu asiolewe na haijawahi julikana, Mungu toboa hii siri katika jina la Yesu. Kila siri imefichwa kwa ufalme wa giza, hapa unapiga maisha ya mtu, unapiga ndoa ya mtu, unapiga kazi ya mtu, kile kimefichwa kwa siri, Bwana fichua, Bwana fichua, Bwana fichua, Bwana fichua kile tumepangiwa, Bwana fichua. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Chochote kiko kwenye ulimwengu wa kiroho. Haleluya. Sikiliza nikwambie hivi. Ujumbe huu wakati Mungu alinipea jana nisikia vizuri sana ya kwamba Mungu anafaa afishue ni nini kinatutatiza. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Do you know kuna mambo unapitia na hujui ni nini ambayo kinakusumbua? Do you know watu wengi wako kwa mashida lakini hawajui kwa nini wako kwa mashida? Do you know kuna watu wagonjwa na hawajui magonjwa ilipitia wapi? Lakini kwa uwezo wa jina la Mwenyezi Mungu, Mungu akafanya hivi shuke kwa mfuko huu katika jina la Yesu. Chochote kinakuzuia kuenda mbele, Mungu akafishue hiyo kitu katika jina la Yesu. Chochote kinakuzuia usiendelee, Jehova akaweze kuvishua. Kuna watu wako kwa matatizo na vita ambao hawajui zinatokaga wapi. Nasema Jehova akafishue kile kinakula maisha yetu, kile kinakula watoto wetu. Bwana vishua katika jina la Yesu. Andũ angĩ no kũhĩnja marahĩnja, shetani na ashindwe. Andũ angĩ mahanire karũrigi na tũtiramenya nĩ twĩra gũthumbũra we na nginya twĩhingĩte. Shetani na ashindwe. Bwana Yesu na inuliwe sana. Haleluya. Kile kinakumaliza, ombi langu kwa hii mfungo, Mungu afishue katika jina la Yesu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Hebu tuletee yako kwanza, tusomee yako kwa haraka, tusomee tu na usikilize, ushike vizuri.
Kitabu cha Samueli wa kwanza, mlango wa 19.
Sikiliza.
Kuanzia mstari wa kwanza.
Yes.
Kisha Sauli akasema na mwanawe Yonathani, tena na watumishi wake wote, kwamba wamuue Daudi. Lakini huyo Yonathani mwana wake Sauli alikuwa akipendezwa sana na Daudi. Basi Yonathani akamwambia Daudi akasema, Sauli baba yangu anatafuta kukuua. Basi nakusihi ujiangalie sana asubuhi, ukae mahali pasiri na kujificha.
Hebu sikiliza hapa. Sikiliza hiyo neno limesomwa na Pastor Wang'ang'a. Inasema ni wakati wa Saulu. Na wakati wa Saulu ndio nimekwambia Mungu akubakishie mtu mmoja tu. Hao wengine ni batia batia. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Hao wengine ni marafiki, wakati tumebarikiwa tunasherehekea. Lakini naomba kuwe na mtu mmoja kwa maisha yako. Mtu mmoja, ambia jirani yako, mtu mmoja peke yake atakaye kuja kuniambia vile nimepangiwa. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Hebu sikiliza hapa. Ilikuwa ni wakati wa Saulu mfalme, na ujue ya kwamba Daudi sasa ameshaanza kuinuka. Daudi ashaanza kuonekana ya kwamba akienda vitani ana shida sana, wana shida. Kwa hivyo wakakuja Saulu akaambia kijana wake Jonathan, akamwambia Jonathan, sikilizeni hapa, mnaona vile Daudi, sifa ya Daudi imeinuka kuliko sifa yangu. Kwa hivyo nataka uambie watu wote, wale wote mnaenda vitani na wao, ya kwamba mahali ambapo Daudi atapatikana, hata kama ni kesho asubuhi, aweze kuuawa. Shetani na ashindwe na Bwana Yesu na inuliwe sana. Saulu akasema kesho asubuhi, ambia wanajeshi wetu, Jonathani, wewe ni mtoto wangu, enda uambie watu wote ya kwamba kesho asubuhi nataka tuweze kuita Daudi, tuhakikishe ya kwamba tumemuua. Lakini kwa sababu ya neema ya Mungu, Bwana Yesu ainuliwe sana. Ingine, it is only by the grace of God. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Ambia jirani yako, It is only by the grace of God. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Hebu sikiliza hapa, ya kwamba wakati ambapo Jonathani aliambiwa na baba yake ya kwamba kesho asubuhi tayarisha watu wote, kesho tunataka tukaue Daudi. Wakati Jonathani alisikiliza hivyo, akaenda akatafuta Daudi, na baba yake ndiye anamwambia kesho tunaenda kuua nani? Akaenda akatafuta Daudi. Ni kama kijana wangu Brilliant, ya kwamba nimemwambia kesho kuna mtu tunaenda kuua, naye Brilliant anaenda anaambia mtu huyo ya kwamba baba yangu amesema kesho asubuhi anataka tukuue. Hivyo ndio ilifanyika wakati wa Daudi. Akaambiwa hivi ya kwamba kesho asubuhi na mapema tutatafuta Daudi na tutamuua. Tengeneza wanajeshi wako wale mnaendaga vita na wao. Lakini usiku ule Jonathani hakulala, alienda kutafuta Daudi. Akamwambia Daudi, nimekwambia leo, hakikisha leo umekimbia, kwa sababu kesho asubuhi baba yangu ameshaamua kuja kukuua. Mtu anaitwa Daudi akakimbia. Mungu akubakishie huyu mtu katika jina la Yesu Kristo, atakayekuwa anakuletea ujumbe wa kutoboa siri ya maadui kila wamepanga kwa maisha yako. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Ngai arotũma gũtigane mũndũ ũmwe. Wakati ambapo unapangiwa mipango na shetani, Mungu asaidie kubaki mtu mmoja kwa maisha yako. Shetani na ashindwe. Ule atakuwa anakuja anakuambia ya kwamba leo umepangiwa hivi na hivi na hivi, kwa hivyo kesho toroka. Sikiliza nikwambie katika jina la Yesu Kristo, Biblia inasema ya kwamba Daudi akakimbia akatoroka. So wakati baba yake Saulo, ule Jonathani baba yake Saulo alikuja kumtafuta asubuhi, hawakumpata. Nasema katika jina la Yesu Kristo, akikosekana mwanadamu wa kukosa kufichua mambo ile unapangiwa, Mungu akupatie sensa ya kiroho ya kujua wakati kuna shida. Mungu akupatie sensa ya kiroho ya kujua wakati kuna hatari. Mungu akupatie sensa ya kiroho ya kujua wakati umepangiwa mambo mabaya. Ninasema leo, kile umepangiwa lazima Mungu atafishua katika jina la Yesu. Kile umepangiwa na maadui, Mungu atapakisha mtu mmoja tu wa kuleta ujumbe kwako, akwambia ya kwamba kumepangwa 1 2 3 and 4. Lakini sikiliza nikwambie katika jina la Yesu Kristo, kama Mungu atakupatia huyo mtu, hawatawahi kumaliza katika jina la Yesu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Hebu sikiliza hapa. Jonathani alienda akaambia Daudi, Daudi, sikiliza hapa, baba yangu kesho asubuhi tafuta kule wewe utaenda, kwa sababu sasa kesho usipoangalia vizuri, kesho asubuhi unakuja kuuawa. Daudi akakimbia akaokolewa na Jonathani. Yaani mipango ilikuwa na Saulo, Mungu akafanya iweze kulipuka na ikajulikana. Nasema leo katika jina la Yesu, inawezekana kuna vita umepatiwa na watu, Mungu akaifishue kabla hawajakupiga. Inawezekana kuna mtego unawekewa na wanadamu, Mungu akafishue kabla hawajakuwekea. Inawezekana kuna mshale wa kishetani, nasema na mafuta ya Mwenyezi Mungu, Jehova afishue chochote kimepangwa kinyume na maisha yako, Mungu akaweze kuifishua. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Chochote umepangiwa, Mungu akaweze kufishua. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Na Mungu hufichulia watu wale anapenda. Ambia jirani yako hivyo, mwambie Mungu hufichulia wale anapenda. Bwana Yesu na inuliwe sana. Hebu sikia nikwambie hapa. Alikuja akamwambia, wewe kesho asubuhi utakuwa maiti, kimbia. Nakwambia hivi katika jina la Yesu. Unaona mahali unafanya kazi, kabla wakupangie mipango, wacha kuwe na mtu atatumwa na Bwana afishiwe kile kimepangwa. Unaona, kabla uhamishwe kwa hiyo ploti na vita, wacha Mungu aweze kuingilia kati, afishiwe mipango yote ile imepangwa kwa hiyo ploti. Kabla wapange kwenda kukumalizia kwa waganga, kuwe na mtu mmoja Mungu atafishulia, ijulikane ukienda kurogwa, ijulikane ukienda kufungwa. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Hebu sikiliza hapa, soma yako mwalimu. Inasema aje? Mungu akufishulie.
Akajibu akasema, yeye aliyetia mkono wake pamoja nami katika kombe ndiye atakayenisaliti.
Yeah. Soma yako Sheri.
Kitabu cha Mathayo 13.
2:13 inasema hivi: nao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokezea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na
Fikisha hapo Jerry, siendelee sana. Sikiliza hapa. Tunaingia kwa New Testament. Wakati Yesu amezaliwa, Yesu wakati alipozaliwa, mnajua ya kwamba Herode alitaka kumuua na akaamurisha atafutwe. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Lakini usiku, after wale mamajusi, wale wasomaji wa nyota walipokuja na wakaweza kuona Yesu na wakaondoka, Mwenyezi Mungu akatuma malaika wake kwa Yusufu, akamwambia hivi, Yusufu, amuka muweze kutoroka, kwa sababu Herode ametumana akuje mtafutwe ili mtoto Yesu aweze kuuawa. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Nakwambia kwa wale Mungu amependa huwa hawagandamizwi. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Andũ arĩa Ngai endete ona mangĩkabangĩrwo maũndũ moru matikinyaga kũrĩ o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Bwana Yesu na ainuliwe sana. Kwa hivyo huyu akamwambia, malaika wa Bwana akamwambia Yusufu, chukua mtoto na uchukue Mary muweze kukimbia, kwa sababu Herode anawatafuta ili akaweze kuwamaliza. Bwana Yesu na ainuliwe sana. Huyu ni malaika alitumwa, si mwanadamu, kwa sababu Mungu alitaka kuvishua yale mambo yanakuja kufanyika kesho ama usiku, na Herode akikuja kuua Yesu. Nasema leo katika jina la Yesu Kristo, ule tunaabudu mahali hapa kwa mlima huu, ikiwa kuna mambo imefishwa kwa maisha yako haijajulikana, Jehova Ngai arotũma mamenyekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Okorwo kwĩna mbara ithĩkĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre waku itaramenyekana, Mungu akaweza kufanya ijulikane mapema, tuweze kudeal nazo katika jina la Yesu. Ikiwa kuna mshale wa kivita wameweka tayari kuashiria kwa maisha yako, nasema Mungu akafishue, Mungu akafishue. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Kĩrĩa gĩothe na thikĩrĩria nyambe ngwĩre tondũ nĩngũhoera ũndũ ũyũ, kwa sababu sijui Mungu ananipatia ujumbe huu kwa sababu gani, ya kwamba mambo yote imefishwa ikaweza kufanya nini? Gonga mtu haifai, mwambie mambo yote imefishwa kwa maisha yako. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Mambo yote imefishika kwa maisha yako. Kuna mambo imejificha sana haijulikani. Kuna watu ambao wanapitia vita ambao hawajui vita ni za nini. Kuna watu wanalia day and night kwa sababu ya mashida na hawajui mwanzo wa mashida hizi ya wanapitia zililetwa na nani. Kuna watu saa hii hawapatagi kazi lakini hawajui kile kilifanywa. Nasema kwa uwezo wa jina la Mwenyezi Mungu, kama kuna kitu kilifanywa na hujawahi jua, Mungu aifishue ijulikane katika jina la Yesu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Angĩkorwo kwĩna ũndũ wekirwo ũtarĩ wamenyekana, Ngai atũme ũmenyekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Tuko kwa matatizo na tuko kwa vita, tuko kwa maaibu na tuko kwa mateso, kwa sababu ya vitu ambazo zilifanywa ama mipango tuliyopangiwa tukakosa kujua. Ninasema hivi ya kwamba kwa hii mfungo, kama kuna kitu kilivishwa kwa maisha yako kinaletaka shida kwako, Mungu akaivishue katika jina la Yesu. Washa Mungu akavishue hata maadui zako ni akina nani. Washa Mungu akavishue marafiki wako ni wangapi. Washa Mungu akavishue majirani wazuri wako ni akina nani. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Mungu na akavishue, Mungu na akavishue. Inawezekana sisi tumevaa mavazi, tunaonekana tuko sawa, lakini kuna mambo tuliyopakiwa na ufalme wa shetani ama wanadamu hapo haijawahi julikana. Ombi langu ni moja mbele za Mwenyezi Mungu, wiki hii vishua maneno yote iko kwa siri. Wiki hii vishua mambo yote iko kwa siri. Mambo fulani inatupataka hivi ikiwa imejivisha. Yaani sisi tunapiganaga vita ambao si zenyewe. Yaani tunakemeaga madhabahu ambao sio yenyewe. Tunapigaga mapepo ambao sio yenyewe. Naomba Mungu afishue kile kiko kwa maisha yako. Kĩrĩa kĩhithĩtwo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ thũ ciaku, Ngai.
Yesu na atukuzwe sana. Haleluya. Tareke nyambe ndimwire. Hey. Mambo ile tunapigwa inatupiga saa hii ni ile sisi hatujui. Ile tumejua tumetiru nayo sawa sawa. Ile tumejua saa hii tumepigana nayo sana. Lakini hata kama umepigana nayo bado unakuta bado kuna kitu kingine bado kinakuvuta nyuma, unajiuliza, na vile nimeomba, na vile nimesihi Mungu, na vile nimelilia Mungu miaka mingi sana, kwĩna kĩndũ kĩhithe thĩinĩ wa ũthamaki wa ngoma, na kĩu nĩkĩo ndĩrenda Jehova Ngai egocithie. Wiki ĩno ya rũciũ Ngai atũme ũmenye kĩrĩa kĩrĩaga mũtũrĩre waku. Wiki ĩno ya rũciũ Ngai atũme ũmenye nĩkĩ kĩrĩaga ciana ciaku. Wiki ĩno ya rũciũ Ngai atũme nĩkĩ kĩnyariraga mũciĩ waku. Bwana Yesu na inuliwe sana. Sema tumechoka. Sema tumechoka. Ambia, piga mtu haifa, mwambie mimi nimechoka. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Atĩ ithuĩ tũtũrĩte twĩ mũtũrĩre-inĩ, tũtũrĩte twĩhithĩirwo, atĩ kwĩ maũndũ matwĩhithagĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, yani turatũra twĩhithĩrĩtwo. Nimekuja kuongea na Kiswahili nikwambie hivi, tuko kwa maombi na wiki ya kesho. Kama kuna kitu unapakiwa kibaya na unapakiagwa, nasema Mungu aweze kuitoa aivishwe katika jina la Yesu. Kama kuna maadui wanajifichaka wakikupiga, wacha Mungu aweze kuwaanika, aweze kuwaanika, aweze kuanika maadui zako, waweze kujulikana ni huyu na huyu na huyu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Kama kuna mtu anapiganaga na masomo ya watoto wako, Jehova fanya iweze kujulikana. Hii wiki tunaingia kesho, kile kimefichwa kwenye ulimwengu wa kiroho, kilichofichwa kwenye ulimwengu wa kimwili, Bwana vishua katika jina la Yesu Kristo. Nasema Jehova akaweze kuvishua. Yesu aligundua na akaweza kuvishua ya kwamba kuna msaliti katikati yake, na akasema hivi, Yesu ndiye tumesomewa na huyu, akasema hivi, yule tunatoa mikate na yeye kwa bakuli, shetani na ashindwe. Yule tunatoa mkate na yeye kwa nini? Ni wakati wa the last supper. Judas yako pale wakigawa mikate, Yesu akiwabariki. Hata mkono wa Yesu aliutazama akaona mkono wa Judas ulikuwa kwa ile kakitu kalikuwa kamebeba mikate ya meza ya Bwana. Yesu akasimama akawaambia hivi ya kwamba ule anakuja kunisaliti ni yule saa hii ameweka mkono kwa nini? Naomba Mungu atimue jama. Naomba Mungu atimue jama. Naomba Mungu atimue jama. Naomba Mungu aweze kufanya iweze kujulikana. Tareke ndimwire na ndiramwira gũtĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru wa Ngai ati mtakuja kusikia mambo ingine kwa maisha yetu itawashangaza katika jina la Yesu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Haleluya. Yesu aliwaangalia hivi akawaambia, na huyo ameweka mkono wake kwa bakuli ya mikate anakuja kunisaliti. Bwana Yesu na inuliwe sana. Nakwambia katika jina la Yesu Kristo, nitarega uwe unaenda kwa vita saa ile wewe haujui vita inakukuta kwa kazi. Mungu afanyage unajua kuna vita kabla haijafika kwa maisha yako. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Kuna kitu moja Mungu anafanyaga nielewe sana. Wakati vita zinakuja, huwa naelewa na nakuwa gharati sana. Naelewa sana. Hata mtu akiwa na vita najuaga. Na naanza naingia kwa maombi, naanza kushambulia. Na kuambia leo katika jina la Yesu Kristo, kama hakutapatikana mtu atatumwa na Mwenyezi Mungu asikilize, wacha malaika akufichulie usiku. Bwana Yesu ainuliwe sana. Ukiwa umelala hivi uote ndoto katika jina la Yesu Kristo. Uote ndoto. Bwana Yesu na ainuliwe sana. Na mtu asibebeshwe uso na shetani ya mtu mwingine. Wacha Mungu afishue. Huyo ndio alisema hamtawahi olewa. Tuanze kutilu naye katika jina la Yesu. Wacha Mungu afishue. Huyo ndio alisema hatutawahi pata kazi. Wacha Mungu afishue katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu na ainuliwe sana. Sikiliza nikwambie hapa. Tuko kwa mashida, tuko kwa matatizo, tuko kwa maaibu, tuko kwa mateso, lakini sikiliza nakwambia hivi, gutiramakania no na ndũkahũre mũrata waku ũkiugaga nĩ thũ yaku, tondũ ingĩ nĩ ũrimũ. Tũtũ twanyu tũkoragwo twa wana, hamuko maadui. Kuna ingine hii yenu ya upuzi. Shetani na ashindwe. Huyo si adui yako, ni rafiki yako.
Lakini kuna mambo mazito sana iko kwa maisha yetu ambayo, sikilizeni niwaambie hapa, ati watoto wetu wanaanza shule vizuri, wanasoma vizuri, wanafika mahali mtoto aliyekuwa namba 1 anaanza kuwa mkia, anashika kule mwisho, kitu ambaye haijulikanagi ni nini kulienda. Shetani na ashindwe. Ati ulikuwa umebarikiwa na Mwenyezi Mungu lakini haujuagi kuliendaje. Ukawa mtu ameingia kwa madeni ya kwamba watu wa madeni wanakaa kama wanaishi kwako. Nasema Mungu afishue kile ulifanyiwa katika jina la Yesu. Tusipige vita ya bure. Ambia jirani yako sitapigana vita ingine ya bure tena. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Mwambie sitapigana vita ya bure. Patia mtu haifai, mwambie mimi vita ya bure sitaipigana tena. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Hebu kuja. Kuja. Endelea kidogo, toe makamasi. Endelea.
Ni surprise. Hii ni surprise. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe utasurpriseiwa hivyo. Ambia rafiki yako mwenye mmeketi naye, hautapigana vita ya bure tena. Na sitapigana vita ya kuja kuambiwa. Nataka niletewe na Mungu kwa maono, na nisionyeshwe mwenye si yeye, na nisipige yule anipigi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunakosea sababu tunapigana tu bure tu. Unasikia huyo amekuongea lakini ni uongo, unafikishiwa ile mbaya. Ngojea mtu akuja peke yake akwambie. Ngojea Mungu akuonyeshe ni huyu, na shetani asikuwekee sura ya asikuwekee sura ya Anastasia na si Anastasia. Bwana Yesu asifiwe. Uletewe yule ambaye ni yeye, ndio ukaweze kumshambulia, ndio ukaweze kupambana na yeye, uangushe hiyo maroho yake. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Haleluya. Hebu sikilizeni niwaambie hivi. Haleluya. Nataka ahubiri. Mimi sikumuoa akaage hivi. Mimi nataka ahubiri injili. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Mimi nataka ahubiri injili ya Kristo. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Haleluya. Sikiliza nikwambie hivi na asante. Mungu akubariki. Ukiona niko smart. Ukiona nikishanishaini. Haleluya. Ukiona mkisikia nimepigwa tumarashi kidogo, ananipigaga nikitoka pale kwa mlango. Ni yeye. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Na nampenda sana. Wacha niwaambie kitu. Na ufunge masikio, usisikie hii. Mimi napenda bibi yangu sana kwa sababu sina mwingine. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Leo akakwenda mtu ule wina akokenda huko. Ndio unanikutaga kwa barabara tukiwa na yeye. Nikisikia nimeboeka pale kwa nyumba sana, mweka kwa gari nampigisha round, hakuna mahali tunaenda. Tunaenda town na mzungusha tu, namwambia angalia hapa ni posta, hapa ni wapi? Tunarudi kwa nyumba. Tunarudi kwa nyumba. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Kwa sababu sitawahi pata mwingine. Huyu mwingine ni shetani mvu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Na Bwana Yesu na ainuliwe sana. Na wacha niwaambie, ikiwa unanipenda na hupendi bibi yangu, wewe ni broker. Tareke ndimwire na ndimwirage ũhoro wa ma. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Ikiwa unasemaga unapenda apostle, unasema kule na bibi yangu haumupendi, wewe ujue kuna roho ya shetani ya kuangusha mtumishi. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Haleluya. Reke ndimwirage tondu wa mbere, niĩ reke ndimwĩre kwĩna maũndũ maturaga andũ. Na ile kitu ya ukweli ni ya ukweli. Hakuna vile naweza penda Pastor Wang'ang'a na nishukie bibi yake.
Shetani na ashindwe.
Ashindwe.
Hakuna vile napenda Pastor Jerry na nichukie bwana yake Mwangi ako pale.
Yes.
Shetani na ashindwe.
Ashindwe milele.
Ũcio nĩ roho wa kũgania andũ thĩinĩ wa mũciĩ.
Koma.
Bwana Yesu na atukuzwe sana.
Amen.
Na sikiliza nikwambie, kama uko hapa na nĩ ũtũũraga twĩna mũtumia ũyũ wakwa, Bwana visua, Bwana visua, Bwana visua.
Vichwa. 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 Yes. Ewa. Hey. Waambie.
Bwana Yesu na atukuzwe sana. Sikiliza niwaambie, sikiliza niwaambie, furahieni tukiwa na boma zetu. Furahie na pasta wako akiwa na boma yake, na ufurahie wakati bwana pasta wako amependa bibi yake ama bwana yake, kwa sababu spirit ya usherati haiwezi ikapata nafasi. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Ndikonjĩraga atĩ wĩraga andũ ati boss mimi nampenda sana lakini ni bibi yake ni bure. Wewe bibi yake, wewe unajua unaweza kunipatia kile ananipatia huyu. Shetani ashindwe. We, unajua ukiona nimetoka kwa nyumba yangu nikisimayo kwa kanisa, kule nyumbani simayo ni kubwa, ni mingi sana kule. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Ukiona tukiwa na furaha kwa nyumba ya Mwenyezi Mungu, kule nyumbani kwetu kuko sawa sawa. Kuko sawa sawa. Haleluya. Lakini ukiona tumekuja nyuso hapa zinakaa kama gari imepigiwa kwa barabara, kule nyumbani sio kuzuri. Na kile unapendeaga mwenzako, hata wewe utapendewa siku moja. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Nĩ kũrĩ andũ matũraga mathĩna-inĩ nĩ tondũ wa ũrĩa ngoro ciao ikoragwo ihana. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Sikilizeni niwaambie hivi. Unajua Biblia inasema kile unafanya kwa mwenzako ni mbegu. Mwalimu, nikikosa kupenda huyu bibi yako, mimi nakupeleka kwa usherati direct, kwa sababu utaenda kutafuta bibi mwingine. Lakini nikikupenda pamoja na familia yako, ni kumaanisha hiyo togetherness ikiwa kwa kanisa iko sawa sawa. Iko sawa sawa. Bwana Yesu na atukuzwe sana. We, huyu nampenda. Ha? Nĩ ũraitamwĩraga. Nĩ ũraitamwĩraga tondũ ambe nĩ nyendete kũmũhunjĩria. No wona ndarĩkia kũmũhunjĩria haha, ona njũragia mathaa ma kũinũka marĩkinya rĩ. Ngakore mũndũ wakwa nyũmba, ambe andwarĩre maĩ bafu. Ndĩthambe, ndĩthambe, ndaigua nĩekwenda gũthambia, ndaigua ndĩ mũnogu. Ndĩyambe ta mũtharaba harĩa bafu. Brother, sikiliza. Tathikĩrĩria itemwĩre. Nataka muweze kupenda marriage wale watu wanashukia marriage. Marriage ni mzuri sana ikiwa na amani. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Na ukipigwa kule nje, mahali ambapo unaenda kutengenezwa ni kwa marriage yako. Kule nje kuna vita, kuna mambo mabaya. Lakini ukienda kwa nyumba yako kuko kuzuri. Kuko kuzuri sana. Nimesema hivyo kwa sababu najua kuna roho chafu zinashukia bibi yako. Lakini wanania, napenda apostle. Apostle ananiombeaga, lakini wewe bibi yake, wacha nikwambie kitu, wewe ni shetani. Msalabani. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Penda bibi yangu, mimi sina bibi mwingine, nataka mahali. Na unaniombea. Unatuombea, ukienda kwa maombi unaambia Mungu, Mungu kumbuka apostle na bibi yake. Shetani na ashindwe. Ama mnataka siku moja mkuje tumeanikwa nikiwa na mipango kidogo na kule town. Shetani na ashindwe. Furahia wakati ambapo unaona niko na amani. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Nimesema ndauga ndĩmumbũrĩre tondu nĩndĩmwendete, tondu ndirĩ ndamwĩra. Bwana Yesu na no andũ meciragia tondu aikaraga harĩa na niĩ njikaraga harĩa tũtiendanĩte. Ndakwĩra ũngĩtũkora rĩrĩa ciana ciĩ cukuru. Thaa ici kwanza, saa hii kwanza hakuna mtoto ako kwa nyumba, wakirudi shule wanaenda wote. So ukiona nimegoma sijakuja kanisani, niko na pale tũrateng'erania kuruta ciana kuru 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 uko kwa nyumba. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Kegurute stress. Kegurute stress.
Utige gutheka. We. Sio rauga ndimwere. Amani iko kwa nyumba. Na ule mtu hana wake tunaomba tunafuga. Tuko hata yeye anafuga. Wacha niwaambie. Nile kainde mwile kwa kwina undu njokeirie Ngai ngatho. Huyu bibi yangu zamani nikifuga hapo anafuga. Siku hizi nikifuga yote anafuga. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Anafuga. Anaenda kutoka Monday, ikizidikana sana anafungua Friday jioni. Namwambia hapana, haina shida. Wewe fungulia hapo. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Mimi nilikuwa naomba sana. Unajua wewe unaangaliaga nje. Unajua nyinyi mnaangaliaga, amakena nyinyi mroraga nja. No ithuĩ turoraga thĩinĩ. Kĩrĩa gĩkoragwo thĩinĩ wa mũ. Mimi ukinikuta Mwea wakati mmoja nikiwa mlevi 2000 na 1999, haungejua siku moja nitahubiria watu, kwa sababu nilikuwa nakunywa pombe na lala kwa mtaro. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Lakini Mungu alikuwa anajua one day one time kuna moyo nitasaidia mahali. Bwana Yesu na inuliwe sana. Sikiliza nikwambie hivi. Alienda mahali akaitwa, huyu bibi yangu mnaona hapa. Akaitwa mahali kuomba. Ile watu wanaendaga kwa shai ama kwa nini? Akaambiwa wewe ndio unaombesha bibi ya pastor. Ujue watu wakiwa pale, akaomba akaomba akaomba. Kuomba pepo ikalipuka. Hey. Wewe ndio unamenya kile nguite nakio. Unajua hivyo? Bwana Yesu na atukuzwe sana. Na hata wewe nakuombea siku ya leo. Kile Mungu amenipatia hata wewe pata. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Kile Ngai ahete ona we kuwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Ile siku utaenda uambiwe ombesha mahali ama unaitwa kwa kanisa mnaenda kago ile unaitagwa watu wape waseme na huyu ndiye ametoka kwa Stefano, mpatie microphone atuombeshe. Usimame. Si kusimama hivi wa Makena hivi na shy shy shyness hivi hivi. Ah, mimi ni wasoko sijui ni hapana. Ni unasimama kama baba yako wa kiroho. Unasema Baba, katika jina la Yesu, kwanza nimefunga mapepo yote ya wivu kwa hiki kikundi, nimefunga mapepo yote ya vita kwa hiki kikundi. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Kile kiko ndani yangu kiko ndani yako. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Haleluya. Si kuendaga pale umetishika namna hii ati kazi yako tu ni kuangalia watu ati watu wanauliza nani ataombesha, nani ataombesha, na wewe umesimama tu pale utaki. Ah. Tuetie microphone hiyo. Lete. Lete. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Lete hii microphone. Fungeni macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo nimekuja mbele zako mtakatifu wa takatifu. Kumekosa mwingine lakini nimepatikana. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Kumekosa mwingine katikati yetu lakini mimi nimepatikana. Na saa hii kwanza nimeashiria msako kwa watu hawa. Kama kuna pepo chafu kwanza nimeikamata. Kwanza wanafungua macho, unawaambia fungeni macho, mlikosa fungeni macho. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Wewe kwanza mimi nakasirikaga nikisikia ati watu walienda mahali kukakosa mtu wa kuombesha na kuna mtu wa hii kanisa alikuwa hapo. Na mjue ile vile tunaombaga hapa masaa mingi. Mvue vile tunadiliaga Mungu mahali. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Na si ati kwenda kuomba hivi hivi pole pole ati hivi na dhoni. Baba, katika jina la Yesu Kristo naomba. Naomba ni nini na hatusemagi hapa? Naomba hakuna kitu kama hiyo kwa Biblia na hakuna kitu kama hiyo kwa shetani hakuna. Kwa hivyo kama unapiga kwa shetani ni kukamata demons. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Unasema kama kuna katikati yetu kuna mtu mgonjwa, in the name of Jesus, hiyo ugonjwa uende chini. Na unaanza kutembea kama nabii. Hapo kwanza uwaweke wasiwasi mpaka waone ni kama uliamuka kukunywa kanusu. Kwa jina la Yesu, in the name of Jesus. The name of Jesus. We madam omba, we madam omba, omba. I am feeling the Spirit of God. Oh, I'm feeling the anointing. Hawa watu wakikuangalia hivi wanaona huu si ule tunajua, kama si kichwa inaashiria. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Lakini wewe unajua ndani yako unatumia mafuta ya Baba. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Unatumia mafuta ya nini? Bwana Yesu na atukuzwe sana. Unasema na kama kwa hiki kikundi yetu kuna msaliti, Baba visua hapa. Baba visua.
Kwanza unawastua unawaambia fungueni macho. Piga mwenzako haifai. Mwambie vishua hiyo. Ushawahi sumbua watu mahali mpaka wanakuangalia namna hii? Siku moja naweza penda tuende naye kuvunja madhabahu ya shetani kama Ukambani. Uliza kule kwa kina Esther, ile sarakasi niliwafanyisha hapo. Ndio nihakikishe hapa mtatoka mkita hata tukirudi Embu. Moko tunakwenda gari tolea pastor wa Embu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Na kile kiko ndani yangu, kiko ndani yako Jerry. Kiko ndani yako. Kisha kwanza wewe pale wewe ni mkubwa kwa shule. Watoto wanaanguka pale kwa sababu ya mapepo. Sio simu ati apostle. He, apostle, hello apostle. Asifiwe Yesu. Hebu anza kuomba huku kwa shule yetu wa mapepo inaangusha watoto. Hapana, si mambo ya simu. Unaambia hao walimu wengine, kaeni kando, sukukeni sasa hapa niwaonyeshe. Kitu very simple. In the name of Jesus. Na usimame. Utakuja. Oka, tuke practical. Mapepo ndio hii, watoto wameanguka. Wako hapa chini.
Tazame, kaa kando. Na kuamuru katika jina la Yesu kwenda toka.
Haleluya. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Hebu sikiliza hapa. Mimi sitaki watu waoga kwa hii kanisa. Ambia jirani yako hatutaki waoga hapa. Hatutaki waoga. Na mwalimu sio hivyo umesema ya kwamba toka enda, alafu umeniangalia hivi. Pale hata hujaashiria moto. Watoto wako hapa chini wameangushwa na mapepo. Hata hujashika mateka maroho za shetani. Nimewakamata mateka. Mapepo ya baharini, mapepo ya majini, mapepo ya Illuminati, mapepo ya Freemason Temple. Nimewakamata mateka yote. Kila ufalme uko kwa watoto. Nimeashiria nini? Nimeashiria nini? Nimeashiria nini? Na tukianza kujinyogoda hivi, si ati unakimbia. Hapana, unasema utaongea. Wewe kwa Mungu ni wanajeshi wanakuaga. Hululu si waoga, waoga hawataingia kule. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Haleluya. Askari kule uka. Kule Mogoya uko na uniform na uko na bunduki. Askari aletwe pale akiwa mgonjwa. Tuseme umeletewa askari akiwa mgonjwa. Tunafanya practical. Uko na bunduki, uko na nini nyingine? Uko na uniform. Shika. Sikia. Umeletewa mgonjwa, askari amegojeka ghafla. Na wewe uko na bunduki ile askari na uko na uniform. Ukiletewa utafanya namna gani? Wewe ni muokofu.
Naombea jina la Bwana.
Kwa jina la Bwana.
Naamuru hii ugonjwa itoke mara moja.
Yes.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Iko chini.
Hallelujah. Nĩ ndĩrakwĩra ngoma nĩagwĩtĩkia kahinda gaka. Shetani saa hii atafikia, atasikia. Na wale wanakupiga wewe, nataka uwe na ujasiri kama hii. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Mahali ambapo vita zimeshasha kule, unasimama unasema in the name of Jesus. Kama kuna maroho mnaashiria, mimi kwanza nimeashiria upako wa kuharibu mawazo yenu. Mchanganyikiwe maadui, mupigane wenyewe kwa wenyewe kwanza. Bwana Yesu na ainuliwe sana. Haleluya. Wewe sasa wewe ukae tu hapo, ate wewe uangaliage mtu akikufa. Ate mtu alaike adhari huko wewe hau. Ni kukufa anakufa na mtu about mtu napakaga mafuta kila mwezi. Every month. Mtu aliye na upako wa Mungu na katoto kanaligoya pale, kanaligoya, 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 kanaligoya. Toka Esther. Toka Esther. Toka. Asifiwe Yesu. Pale kwa ploti ile unakaa na mko na watu wengine wako na watoto. Umeletewa katoto kagonjwa. Kako na fever, fever imepanda. Kanaligoya, kana inakuwa kufanya nini kakigauka? Inaitwa nini?
Conversion. Unajua conversion? Si unajua? Ukiletewa utafanya nini?
Takemea hiyo pepo ishindwe katika jina la Yesu. Na hiyo ugonjwa kama ni mtu amempea ashindwe na itoke katika jina la Yesu. Naomba na naamuru katika jina la Bwana, kama ni mashetani, kama ni machawi, ishindwe na irudie mwenyewe.
Haleluya. Mpigie makofi mazuri sana. Oka haha. Oka, kuja hapa. Hebu kuja hapa. Simama hapa. We nduke, ndurugame. Murugi nduke. Simama. Enda ni nduke unjukiririe mutumia uyu waku. We amka ukuje hapa. Uniambie mtu akigonjekea pale kwa soko utafanya namna gani? Pale kunaitagwa, wanaitagaje mahali wanauziaga? Shakahora. Unakuwaga wapi? Hebu kuja hapa. Kuja hapa tusikilize. Unajua ni kuna watu waoga hapa, shetani anawapiga vita mbaya sana sababu ya uoga. We, nduke. Oka, no nginya tukuigue. We. Ngai, angalia vile amepiga roho. Haki amepiga roho, roho inapiga hivi. Tu, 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 tu. Sasa wewe sasa katoto kakigonjeka, utaanza kupiga duru. Siku moja, hebu sikilizeni hapa. Tulikuwa kwa huduma. Hawa wakilima shamba na hapa tulikuwa kwa huduma. Gishindi akapigiwa simu, ndio alipigiwa simu. Akaambiwa mtoto wangu amekauka. Na tuko kwa huduma, hawa wako kwa shamba kule, wako na watu. Sijui walikuwa na Karo ama na nini na mama Stone. Wakaambiwa katoto kamekauka. Gishindi akakuja hapa kama ako mbio sana, niko nahudumia watu. Ati anatetemeka. Daddy, hata Brilliant hata haongei. Hata shetani na ashindwe. Nikamwambia hata haongei. Aje na Mungu hajaniambia kwamba naua mtoto wangu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Nikamwambia hapa hakuna kitu. Mama Shoba ako hapa. Ule alinistua ni Mama Shoba kushinda watu wote. Katoto ujue wamevalisha mtoto manguo mingi. Joto imekuwa mingi sana kwa mtoto. Kwa hivyo mtoto si mgonjwa, lakini joto ndio imemweza. Akafanya nini? Akaanguka. So nikamalizia watu hapa haraka haraka tu niwende. Nikakuta Mama Shoba kule kwake. Mama Shoba ataongea. Leo pastor, leo huyu mwana, leo pastor, tuonire akũra maitho, pastor, ũyũ nĩ mũrwaru. Nawaambia mtoto wangu mimi si mgonjwa. Huyu mtoto wangu si mgonjwa. Mama Brilliant naye anapigia madaktari wale anajua kule kule, kule general. Wewe, wewe, nakuja, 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 mtoto wangu ni mgonjwa sana. Nawaambia mtoto wangu mimi si mgonjwa. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Mtoto wangu si mgonjwa. Wakakosa kunisikiliza. We othe no kũrĩra mararĩra. Othe no kũrĩra mararĩra. Kwanza nyina wacio manjĩraga, "Rĩu, ũngati mũrwaru. Rĩu, kana gaka gakũrĩte maitho. Kai, pastor, ndutige kuuga ũguo." Nikamwambia, "Mimi mtoto wangu si mgonjwa. Mtoto wangu mimi si mgonjwa." Wakaenda. Mimi nikawapeleka pale kwa hospitali, nikarudi kwa kanisa. Daktari kwa sababu alikuwa amepigiwa simu wa watoto wanajuana, akachukua mtoto akamwadmit pale. Wakaenda wakamweka kwa kitanda. Walipomweka kwa kitanda, Brilliant akashuka, akaanza kucheza. Akaanza kucheza. Mimi tulipomaliza maombi masaa ingine nikaenda kwa hospitali. Nikawauliza, "Huyu mtoto mlisema ni mgonjwa?" Haki alikuwa amekuwa amekodoa macho. Alikuwa amefanya, nikamwambia, "Nyinyi mmenifanyia mambo mabaya sana kuniletea mtoto hapa kwa hospitali. Nikuja hospitali na mtoto wangu si mgonjwa." Nikaita daktari nikamuuliza, "Daktari, si unipatie huyu mtoto wangu ruhusa? Huyu mtoto wangu si mgonjwa." Akaniambia, "Hakuna vile mtoto anaweza admitiwa leo na apewe ruhusa leo hata kama si mgonjwa." Shetani na ashindwe. Nikasozana na daktari sana. We, hau, wa, wa, wa. Wewe ũragio kahutio rĩ? Wewe ũragio kahutio rĩ? Kĩongo kĩa mwena ũyũ gĩa kũhutia hanini. Atĩ mũthenya ũcio ũgũtinda toro mũthenya mũgima. Mũthenya. Siku mzima utashinda kwa usingizi kwa sababu ya kichwa ya pande moja kidogo sana.
Mimi nilianza kuconfess, mtoto wangu si mgonjwa. Mtoto wangu si mgonjwa. Mtoto wangu si mgonjwa. Na wacha nikwambie, huyu mtoto hakuna dawa walimpatia, iko na njia. Hii asubuhi ingine nilikuwa hapo mapema sana, hata ni Karo alienda, nilipatia Karo pesa huyu. Na Karo ndiko shote iguana na tukuiguana. Tutasikizana Karo, usijali, tutasikizana. Karo, huyu ndio nilipatia pesa asubuhi, nikamwambia hiyo hospitali mimi siendi. Mlipeleka mtoto wangu hospitali na hakuwa mgonjwa. Enda muniletee mtoto wangu nyumbani. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Sikilizeni niwaambie. Hapo ikitokezea, ambia jirani yako mahali, fedha. Toka. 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 We ni twende we hiyo angagia we. Ukanya bejiwe kana no kuire uraira heshimiwa na tunahota kukemea ngoma. Uka. Na betha nĩ ngwendete tondũ nyuaga njohi. Timu ya andũ aingĩ aku nĩ makundakundaga. Umeenda pale mnaendaga kwa wamama wengi nĩ karigoya kagwa thĩ pu na kambĩrĩria kuga mimi naitwa Wanjiru, sitaenda, sitaenda, mimi ni andiko yake. Utafanya namna gani?
Baba, kwa sababu hakuna jambo ngumu kwako. Mwanadamu anaweza shindwa, lakini wewe hauwezi shindwa. Katika jina la Yesu naamuliza magonjwa yote iishe katika jina la Yesu Kristo.
Na ujue haikuwa magonjwa, ilikuwa mapepo. Hebu sikilizeni niwaambie, Bwana Yesu na atukuzwe sana. Nataka uwe pastor kwa hiyo ploti unakaa. Ambia jirani yako uwe pastor kwa hiyo ploti unakaa. Haiya, piga mtu aiwe mwambie tunataka uwe pastor mahali unaishi. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Na washeni waambie kitu. Mnaona anointing ile ingine tutakuja nayo ya mwezi wa ngapi? Wa 5. Hiyo mafuta nitatia watu ya kikuhani. Uwe kuhani mahali ambapo unaishi. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Uwe kuhani. Mambo ikikuja itoke hivi namna hii, unasimama wewe hivi. Unaomba, unawaambia watu hapana, msijali, huyu hakufi, mimi nasimama kufuga kifo. Na hapo hapo unaifuga na inafanya nini? Na inaenda. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Mimi nimekataa uishi kuwa mtoto wa kiroho. Ambia mtu nimekataa wewe uishi kuwa mtoto wa kiroho. Ati koma kila usiku mapepo inakuja kwa nyumba yako. Inakuja kufanya nini? Kwa nyumba yako mapepo inakuja kufanya nini? Kwa nyumba yako mapepo inakuja usiku kusumbua watoto kwa sababu gani? Mtu mwombezi. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Ya kwamba brother, umelala vizuri, unangojeka katikati ya usiku, unangojeka wewe ni mgonjwa. Na ulikula vizuri na watoto wako. Kesho asubuhi huwezi ukaamka kwa sababu wewe ni mgonjwa. Mtu anatokezea pale, umeajiriwa tu hivi. Mtu hana mbele wala nyuma. Anakuja kukusumbua ati wewe ufutwe kazi. Na kwambia katika jina la Yesu, ni ungekabutwo wira ni tondu wa thũ ciaku ndukanoke kunjĩra. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Mimi nataka upate mafuta. Bwana Yesu na inuliwe sana. Na uyapokee katika jina la Yesu Kristo. Mahali popote wewe uko, aidha ni kwa biashara, aidha ni kwa kazi, aidha ni kwa ploti, ama ni kwa ndoa yako. Mzee anakuja akiwa mgonjwa, ule ni mtu ule anakunywaga. Nyinyi mko na wamama wanakunywaga pombe kidogo kidogo. Usitoke kwa hiyo boma. Ambia jirani yako usitoke kwa hiyo boma. Mwambie hata kama mzee ni mrefu, usitoke kwa hiyo boma. We, nilikuonyesha kitu. Opea. Opea. Hata akikunywa na hiyo pombe, shika uombee. Kwanza mimi kama naweza ishika hivi, niambie Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaitakasisha kwa damu yako hii pombe. Huyu akikunywa pombe, anakunywa anatapika mpaka achane nayo. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Wewe kazi yako ni kushinda hapana ukilia ati bwana yako anakunywa pombe, anakunywa pombe. Na wewe haujawahi shika hata maji ama kashai uombee utakasishe mbele za Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu na inuliwe sana. Wewe ambao uko na mtu kisirani, akiingia kwa nyumba anaongea kama typewriter. Pa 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 pa. Wewe hujawahi shika nafasi kidogo uambie Mungu, na Mungu nimeamurisha huu mdomo, utakuwa unaongea neno lako, lakini sio matusi. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Lakini tu vitu tudogo tudogo tunafanya watu wakufe moyo sana. Haleluya. Pokea mafuta ya Bwana katika jina la Yesu. Na upate mafuta ya ujasiri. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Wewe Susan, kale kama husia ukiona kanaleta shida kidogo, unashika, wewe ni mama yake mahali kameumia. Shika na mikono yako. Ombea, ambia Mungu, mimi nimekataa ugonjwa.
Nimekataa kwa mtoto. Hata kama utampelekea daktari, pepo ushakemea kwanza. Bwana Yesu na atukuzwe sana. So hata akienda kwa hospitali, hataenda kukusumbua kukukulia pesa yako. Shetani na ashindwe. Na Bwana Yesu ainuliwe sana. Wakati mwingine ukiona kuna kisirani kwa nyumba, ombea tu maji. Ombea tu maji. Wewe ni mama, wewe ni mzee. Ombea tu maji kama hii. Wakati watu wamelala wameng'orota, unasema nimetakasa hii nyumba kwa jina la Baba na la Mwana, na uhakikishe wamelala kabisa, asije akawa ni mzee akuanze na makofi. Useme kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, natakasa hii nyumba yangu. Visirani zote za shetani nimezikomesha katika jina la Yesu. Bwana Yesu, hao wakiwa wamelala wananisikiaga usiku saa ingine. Nimekuja na maji. Saa ile wamelala. Kwanza wakati wa kulala kwa kamkeka, usiku lazima watanisikia saa 8. Nakuja na maji kwa nyumba. Ninaitakasa hii nyumba. Visirani zote zinaweza kutumwa kwa hii nyumba. Nimezifunga. Madhabahu zote za shetani. Ninatakasa hii nyumba katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Wewe unaweza jua ya kwamba unaweza badilisha nyumba yako. Malaika wa Mungu hata watamaniki kukuja kuleta ujumbe kwako kwa ndoto. Bwana Yesu na inuliwe sana. Lakini wewe mwenyewe, wewe ni kisirani, wewe mwenyewe. Wewe ni kisirani kwa sababu ya matusi. Wengine wanatusianaga kwa nyumba, wengine wanaitana majina kwa nyumba, wengine wanatusi watoto kwa nyumba. Shetani na ashindwe. Tengeneza nyumba yako iwe madhabahu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Tengeneza nyumba yako ya kwamba ukiita Mungu hatapata hata teki masaa 5 ukimwambia shuka, anashuka hapo, anakuja analeta amani kwa familia. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Hebu simama na miguu yako na Mungu avishwe katika jina la Yesu. Na Mungu avishwe katika jina la Yesu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Simama na miguu yako. Funga macho yako tuombe. Funga macho yako. Funga macho yako na ubarikiwe sana Bwana. Funga macho yako. Wewe simama. Ongea na Mungu kwa dakika moja. Ongea na Mungu kwa dakika moja. Ongea na Mungu. Apia Mungu afishiwe. Inaweza kuwa ya kwamba kuna kitu, kuna madhabahu fulani imejificha inakupiga kama imejificha. Inawezekana kuna maroho za shetani zinasema hautawahi barikiwa wewe. Kuna maagano ya ibilisi inasema ya kwamba hutawahi fanikiwa kwa maisha yako. Ongea na Bwana siku ya leo. Ongea na Bwana. Ongea na Bwana. Ambia Mungu afishue kile kinakula kazi yako. Nini inakulaga pesa zako wakati unaenda kufanikiwa? Ni nini kinakulaga biashara yako wakati inainuka, inakuja inakwama? Nini kinakulaga masomo ya watoto wako? Magonjwa hii inatokaga wapi inakulaga pesa kila siku? Ambia Mungu, tumefika kipindi Mungu akaweze kuvishua katika jina la Yesu. Mungu akaweze kuvishua. Ambia Bwana akavishue. Ambia Bwana akavishue. Ambia Bwana akavishue. Ngai nĩ mũnene, Ngai nĩ mũnene, wendana ta mũndũ ndatũtiganagĩria. Ngai nĩ mũnene, Ngai nĩ mũnene, wendana ta mũndũ ndatũtiganagĩria. Ngai nĩ mũnene, Ngai nĩ mũnene, wendana ta mũndũ ndatũtiganagĩria. Ngai nĩ mũnene, Ngai nĩ mũnene, wendana ta mũndũ ndatũtiganagĩria. Ngai nĩ mũthingu, Ngai nĩ mũthingu, wendana ta mũndũ ndatũtiganagĩria. Ngai nĩ mũnene, Ngai nĩ mũnene, wendana ta mũndũ ndatũtiganagĩria. Ngai nĩ mũnene, Ngai nĩ mũnene. Ikiwa uko hapo hujaokoka, inua mkono wako juu nikuombee. Ungependa kupeana maisha yako kwa Kristo, ungependa kupeana maisha yako kwa Yesu, inua mkono wako juu, inua mkono wako juu. Ikiwa unasikia unaweza peana maisha yako kwa Yesu, inua mkono nikuombee ukiwa tu hapo, na Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mambo mema.
Inua mkono kila mtu. Inua mkono kila mtu. Nimeona mtu mmoja. Tumsaidie. Semeni, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako siku ya leo. Mimi ni mwenye dhambi. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uniandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Bwana Yesu, maisha yangu yote nailete kwako, ukanitumie jinsi upendavyo. Nipe mafuta, nipe neema na unipe kibali. Bwana Yesu, nataka kukutumikia miaka yangu yote. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu ni Mungu mwenye nguvu na Mungu mwenye uwezo. Unastahili kuabudiwa na kuheshimiwa, kutukuzwa na kuinuliwa, Mfalme, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Asante Mungu wa majeshi, Mfalme, kwa sababu ni kimbilio na tegemeo Jehova. Wewe ni jawabu na jabali la maisha yetu, hakuna Mungu mwingine kama wewe Mfalme. Wastahili kuabudiwa, wastahili kuheshimiwa, wastahili kutukuzwa na kuinuliwa, Simba wa Yuda. Pokea sifa Bwana, pokea shukrani zetu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Pata nafasi uketi.